Ni kibusubusu wanawake wa watu, mwanamke unalala naye hujaona naye, Mungu anakuambia wewe ni mchafu, wewe ni chukizo, wewe ni kitu kichafu mbele zake. Ondoka kwa njia mbaya. Mungu ni mtakatifu, haipendi dhambi. Maandiko yanashuhudia Yesu aliishi duniani na kutenda dhambi, wala ila haikupatikana kwake. Unaishi maisha gani wewe? Wewe unaishi maisha gani wewe? Kesho utasimama mbele za Muumba wako na utatoa hesabu. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. Mimi na wewe tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo na tutahukumiwa kwa mema tuliyotenda ama kwa mabaya tuliyotenda. Utahukumiwa wewe. Kuna siku miguu yako na miguu yangu itasimama mbele za Mungu. Ni hesabu gani utatoa? Ulikuwa duniani ulikuwa lesbian, ulikuwa duniani ulikuwa shoga, ulikuwa duniani ulikuwa malaya. Utasimama mbele za Mungu. Ulikuwa duniani ulikuwa mtu ambaye mdomo wako umejaa matusi. Mungu atakuchoma milele. Mungu anakuambia mimi na wewe tugeuke kwa njia mbaya, tuikimbie dhambi, tuikimbie dhambi na tumwamini Yesu Kristo. Hivi unafikiri utalewa miaka mingapi? Unafikiri utalala na huyo bibi miaka mingapi ambayo si wako? Maisha ya mwanadamu ni 70, akiwa na nguvu miaka 80, na tayari umeitumia hiyo miaka. Na si lazima umalize, si lazima umalize kalenda ya miaka 80. Wakati wowote, saa yote unaondoka. Mimi na wewe tunakusanya virago vyetu, whether tuko tayari ama hatuko tayari, whether we are prepared or not. Kifo kikija kinakuondoa. Mungu anataka toba. Hautatosheka kulala na bibi wenyewe, ni ugeuke kabla hujakuwa marehemu wewe. Hautatosheka kunywa pombe, ni ugeuke kabla hujakuwa marehemu. Hautatosheka kulala na bwana za wenyewe, ni ugeuke. Hakuna malaya amewahi kutosheka. Yesu akiumbwa ndani yake atatosheka, lakini kama hauna haja na Yesu utakufa katika umalaya. Mungu anataka toba. Malaya si yule anajiuza tu. Maandiko anasema ukimwacha mke wako na uzini na wengine, we ni malaya. Wanaume zaidi ya wawili, wanawake zaidi ya wawili, huyo ni wewe. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kile ambacho kilimwaga damu ya Yesu Kristo ni dhambi zako na zangu. Dhambi yako ndio ilimwaga damu ya Yesu Kristo, na dhambi zangu ndio zilimwaga damu ya Yesu Kristo. Niaje napata comfort? Niaje napata comfort katika dhambi ambazo zilimwaga damu ya Yesu Kristo? Mungu anataka toba. Mama, mimba umezitoa ni nyingi. Wewe nani? Wewe mimba umetoa ni nyingi. Mimba umetoa ni nyingi. Mungu anakuambia geuka kwa uchafuo, ondoka kwa uchafuo. Mungu anataka toba. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya. Geuka kwa njia mbaya. Hautatosheka na pombe, utakufa katika hiyo pombe usipotubu na kumpokea Yesu Kristo. Yesu ndio njia, Yesu ndio kweli, Yesu ndio uzima, Yesu ndio speed governor ya kukuondoa katika maisha ya mwili. Mungu anataka utubu wewe. Amin. Mungu anataka toba. Mungu anataka ugeuke kwa maisha yako machafu, maisha machafu. Yohana 14:6. Yesu anasema yeye ndiyo njia, yeye ndiyo njia, na njia hii ya Yesu Kristo lazima utubu dhambi, lazima kuwe na kutengwa, lazima ugeuke kwa maisha machafu. Yesu yuko tayari kukugeuza. Yohana 14 mstari wa 6. Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo kweli, Yesu ndio uzima. Mwanadamu haendi kwa Mungu, haendi kwa Mungu, lazima apitie kwa Yesu Kristo.
Yesu anakuita utubu mpendwa. Mathayo 4:17. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu akisema tubuni. Yesu akisema tubuni. Tubuni, yani geukeni kwa njia zenyu mbaya, ondokeni kwa mwenendo mchafu, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuita utubu mpendwa. Mungu anakupenda, Mungu ananipenda. Ametupatia muda, anakupatia muda wa kugeuka kwa njia mbaya. Usione uko hai uendelee kuishi maisha machafu. Mungu amekuweka hai ili utubu na umwamini Yesu Kristo. Uko hai kwa sababu ya toba. Uko hai, Mungu anataka ubadilishe maisha yako na uamini damu ya Yesu Kristo, dhambi zako zioshwe na ziondolewe. Yesu anaitwa mkombozi. Yesu anaitwa mkombozi. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 14. Mungu alimtuma mwanawe, Mungu alimtuma mwanawe ambaye ni mkombozi wa ulimwengu. Yesu anaitwa mkombozi kwa sababu mimi na wewe ni wenye dhambi tuliyezama. Tuliyezama kwa bahari ya uzinzi, bahari ya ulevi, bahari ya addiction. Umezama kwa bahari ya matusi. Yesu ndiyo njia. Yesu ndiyo kweli. Yesu ndio uzima. Mungu ametoa nguvu ya kukuweka huru kwa dhambi, lakini wewe unataka nini? Kuna mtu anasema mimi siwezi acha ulevi, nimelemewa wanawake. Unajua ni kwa nini? Mungu amemtoa Yesu ili akuachishe, lakini wewe unapenda huo uchafu sana, ndio maana uko hivyo. Sio uko hivyo kwa jeuri yako, uko hivyo kwa kiburi yako, si ati solution hakuna. Mungu amemtoa Yesu akufungue. Maandiko anasema Yesu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Unajileta kwa Yesu? Je, unajileta kwa Yesu? Yesu ndio njia. We dada, we umelala na wanaume wengi, hautawahi kutosheka. Kijana, umelala na wanawake wengi, wewe ni umalaya, hautawahi kutosheka. We ni malaya kama unafanya hivyo. Hauna uzuri, hauna uzuri. Unalala na wanawake zaidi ya wawili, unalala na wanaume zaidi ya wawili, wewe ni malaya. Njoo kwa Yesu hivyo. Usije kwa Yesu kama mpigaji keyboard na unalala na wanawake. Njoo kwa Yesu vile ulivyo, utapata rehema. Mungu hapendi hypocrisy. Mungu hapendi hypocrisy, unafiki. Njoo kwa Yesu vile ulivyo. Njoo kwa Yesu vile ulivyo. Wewe ni mwanaume unalala na wanaume, usije kwa Yesu kama mpigaji keyboard. Njoo kwa Yesu kama shoga. Walala na wanawake zaidi ya wawili, wewe ni malaya. Usije kwa Yesu kama mhubiri, hautaiona mbingu. Njoo kwa Yesu kama malaya. Wanywa pombe, njoo kwa Yesu kama mlevi. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu hapendezwi na unafiki. Mungu hapendezwi na hypocrisy. Njoo kwa Yesu vile ulivyo. Neema haipewi watu ambao ni wanafiki. Neema haipewi watu ambao wako na self righteousness. Neema inapewa watoza ushuru waliojiona ni wenye dhambi na wakaja kwa Yesu kama wenye dhambi. Mungu anakuita kwa toba na imani, uone dhambi zako mbele za Mungu. Mungu anataka sincerity, anataka weupe wa moyo, sincerity. Mtu akija kwa Mungu kama muovu, Mungu anamtoa kwa uovu, lakini ukijifinika finika utakufa kwa dhambi zako. Methali 28, Methali 28 mstari wake ni wa 13. Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yule anayezikiri Na kuziacha atapata rehema. Mwanadamu ni mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu kwa viuno vya Adamu. Haujafanya chochote uwe mwenye dhambi. Dhambi ni mbegu umezaliwa nayo, na ukiendelea kuishi matunda yake yanaonekana. Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo kweli, Yesu ndiyo uzima. Hawendi kwa Mungu bila kupitia kwake, na kupitia kwa Yesu kuna sharti. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17, maandiko yanasema tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sharti la kwenda kwa Yesu lazima toba, lazima utubu na umwamini damu yake iliyomwagika, dhambi yako na yangu iliyomwaga damu yake itaziondoa hizo dhambi. Mungu anakuita.